Sana mtumishi wa Mungu kwa wimbo huu mzuri ambao umetubariki. Naomba tusimame basi, twende tukaombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakubariki na tunakutukuza. Ni kweli Yesu, tunakupenda asubuhi ya leo, maana wewe ulitupenda kwanza jinsi tulivyo, wala hukuangalia udhaifu wetu, wala hukuangalia dhambi zetu. Ulitupokea jinsi ambavyo tumekujia wewe. Na asubuhi ya leo Bwana, tumekujia tena jinsi tulivyo katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana, kama jinsi ambavyo umetupokea na kutukubali asubuhi ya leo, tunaamini tena e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ule udhaifu tulio nao, zile hatia tulizo nazo, ule uovu tulio nao, e Bwana, wewe unaenda kushughulikia, maana umetuahidia kwamba vile ambavyo tunaingia madhabahuni pako na hemani mwako, sivyo tutakavyotoka. Tumekuja katika namna mbalimbali. Wapo ambao wamekuja wakiwa wanaumwa, wapo ambao wamekuja wakiwa na dhiki, wapo ambao wamekuja wakiwa na hatia mioyoni mwao, wapo ambao wamekuja katika namna mbalimbali. E Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu, tumeiachilia mioyo yetu kwako majira haya, maana ni wakati ambao unaenda kuliruhusu neno lako, neno lako ambalo e Bwana umesema umelituma, na nyuma ya neno lako kuna nguvu zako ambazo umeziandaa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiachilia mikononi mwako, kisitokee chochote cha kuzuia nguvu ya neno lako kumfikia kila mmoja aliyeko mahali hapa na yule anayesikia sauti akiwa nyumbani kwake, katika jina la Yesu. E Bwana, umempaka mtumishi wako mafuta maalum kwa ajili yetu asubuhi ya leo, na kusihi nguvu zako zikamfunike, Roho wako akamfunike, na damu ya Yesu Kristo ikamfunike, ili akapate kuyanena sawasawa na vile ambavyo umekusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamwachilia mikononi mwako pamoja nasi e Bwana, ili ukatawale ukatamalaki, maana mahali hapa ni kwa ajili ya jina lako, na sisi pia ni kwa ajili ya jina lako, na mtumishi wako ni kwa ajili ya jina lako, na neno lako ni kwa ajili ya jina lako, na sifa na utukufu na heshima tunakurudishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lenye nguvu na uweza, na wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni siku nyingine tena na Bwana amenijaza furaha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri na njema, na pia kupata nafasi ya kusimama mbele yako kupa ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Haleluya. Ni maneno ambayo yatakupa ushindi tena kwa siku nyingine ya leo. Bwana apewe sifa. Nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako asubuhi ya leo. Usiku niliandaa somo lingine kabisa, lakini nilipokuwa nimekaa pale nikasikia kwamba nizungumze kitu kingine. Bwana apewe sifa. Lakini ni vizuri pia kufuata yale ambayo Mungu anataka, sio ya kwetu. Ya kwetu yafe, ya Mungu yachukue nafasi. Lakini ujumbe ambao ameweka moyoni mwangu tena asubuhi ya leo ni kwamba yeye anajua kwamba unapitia nyakati mbalimbali katika maisha ulionayo. Haleluya. Na sisi kama wanadamu tuna nyakati nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Mojawapo ni kuna nyakati za furaha, kuna nyakati pia za dhiki, na pia kuna nyakati za maumivu.
Haleluya. Na yote hiyo Mungu anajua kwamba unapitia, lakini neno ambalo anasema nasi asubuhi ya leo ni kwamba uwe strong, uwe mwenye nguvu. Haleluya. Yeye anafahamu kabisa unapitia hayo, lakini anasema uwe strong. Kitu cha pili anachokizungumza Mungu, anasema kwamba jaza furaha ndani ya moyo wako. Haleluya. Ruhusu furaha ijae tena kwa nyakati zote, iwe ni nyakati za shida, ziwe ni nyakati za furaha, nyakati ya dhiki, asema jaza furaha moyoni mwako. Haleluya. Nitakufafanulia kwa urahisi zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kimeshuka. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafahamu kabisa. Yaani nasisitiza kusema neno hili. Mungu anajua kwamba unapitia nyakati ipi, lakini be strong. Jambo la pili, ruhusu furaha ijae ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi vingi sana katika maisha ya mtu, hasa mtu anapotaka kuingia msimu mpya. Kuna vizuizi ambavyo mtu anakutana navyo. Haleluya. Na hivi vizuizi, dawa yake ya kushinda ni pale unapokuwa mwenye nguvu na pia unapokuwa na furaha katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kibaya kuruhusu huzuni au kuruhusu kutembea huku umeinamisha nafsi yako kwa sababu ya yale unayoyapitia. Ni kitu kibaya sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kitu kibaya sana. Utakuta mtu anatembea ni mwenye huzuni kabisa, uso wako umekunjamana, na hata unaposema naye haongei maneno ya ushindi, haongei maneno ya kutia moyo, anaongea tu maneno ya kukatisha tamaa. Kwa lugha nyingine ni kama unampa nafasi ya adui zaidi ya kukuzidi kukukandamiza, ya kuzidi kukudhoofisha, kwa sababu Biblia inasema kwamba jambo jipya huwa inaanzisha, yani furaha inakuja ndani ya mtu pale anapopata jambo jipya. Si kweli? Mama anapopata mtoto huwa kuna furaha, si kweli? Haleluya. Unapopelekwa shopping kuna furaha. Unapokuwa na uhakika ya kwamba kuna chochote mchana wa leo, lazima furaha inakuwepo. Haleluya. Unapofikia wakati wa kupokea posho yako ya mwisho wa mwezi, zile tarehe za mwisho mwisho kufikia mwisho wa mwezi, kuna furaha inazalishwa ndani yako. Kwa hiyo ina maana kila hatua mpya huwa inazalisha furaha ndani ya mtu. Na adui anafahamu kabisa kwamba ili awaweze wana wa Mungu, jambo la kwanza anakuja kwa nia ya kukuondolea furaha ya ndani yako. Haleluya. Anakuja kwa nia ya kukuondolea furaha, akijua kabisa kama una furaha hata kumshukuru Mungu ni jambo gumu, hata kumsifu Mungu ni jambo gumu kama ndani ya mtu hakuna furaha. Bwana apewe sifa. Zaburi ile ya 34 mstari wa kwanza, Daudi anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, kwa sababu sifa zake zi kinywani mwangu. Haleluya. Nitamuhimidi Bwana. Anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati. Maana yake ya kusema kila wakati ni kwamba hata wakati wa dhiki bado nitamuhimidi Bwana. Hata wakati wa kupungukiwa bado nitamuhimidi Bwana. Hata wakati hali haiendi kama inavyotakiwa bado nitamuhimidi Bwana. Hata wakati wa ugonjwa bado nitamuhimidi Bwana, kwa sababu sifa zake zi kinywani mwangu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Niliposikia nilipopata ujumbe nilikuwa nafurahi sana kwamba kila wakati swali linakuja kwetu kwamba je, ni wakati gani wewe unamuhimidi Bwana? Je, ni wakati ambapo una vitu vyote? Je, ni wakati ambapo kuna amani tu? Je, ni wakati ambapo kuna furaha tu? Kumbe tabia ya mtu wa Mungu anatakiwa amuhimidi Bwana kila wakati. Niwe nacho nisiwe nacho, nitamuhimidi Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitamuhimidi Bwana kila wakati. Wakati wa kujaribiwa nitamuhimidi Bwana. Wakati wa kuingia msimu mpya nitamuhimidi Bwana. Haleluya. Wakati wa kukataliwa nitamuhimidi Bwana kila wakati. Anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, kwa sababu sifa zake zi kinywani mwangu daima. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo utagundua kabisa lengo la adui, anakuja kwa nia ya kuondoa ile furaha, akijua ya kwamba kama furaha haipo, wewe kumhimidi Bwana ni ngumu sana, utatembea kwa huzuni. Bwana apewe sifa. Na tunafahamu kabisa ya kwamba adui akitaka kuwaweza wana wa Mungu, mara nyingi sana huwa anakuja wakati ambapo anajua kuna jambo limekusibu, lakini kwa wakati huo huo naye Mungu yuko karibu na wewe ili ile ambalo limekusibu lisikuangushe. Mimi sijui mshaigundua hicho kitu. Mungu haji wakati una furaha sana au una kila kitu. Mara nyingi anakuja wakati kuna jambo ambalo limekusibu, jambo ambalo huna jibu nalo, yani hali ambayo hakuna jibu. Na ndiyo maana wakati umefikia mahali kabisa pa kumalizia ile sehemu ya mwisho ya kile ambacho ulikuwa nacho, ndiyo Mungu anakuja. Alimwendea mwanamke wa Sarepta wakati amebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, ndio anamwendea, anamwambia nitengenezee mimi kwanza. Haleluya. Na nia ya Mungu ni kukupa hatua mpya. Haleluya. Maana baada ya yule mama kutoa, tuliona alipokea hatua mpya ya kupata chakula cha kuendelea nacho mpaka msimu wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sio mnanielewa mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Anakuja ile saa ya mwisho kabisa, anakuambia mimi kwanza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nimependa ni neno la Zaburi 34, kila wakati nitamuhimidi Bwana, kwa kuwa sifa zake zi kinywani mwangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukiwa na furaha siku zote bila kuangalia hali unayoipitia. Yaani hii ni siri kubwa sana. Hata kama kuna hali ambayo imekuwa ni ngumu pale nyumbani kwako, yaani usiruhusu huzuni itawale maisha yako. Usiruhusu huzuni ikakushika, bali ruhusu furaha ya Kristo ijae moyoni mwako. Kaa kana kwamba una kila kitu hata kama hauna, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Haleluya. Na imani ni kuwa na uhakika ya yale unayoyatarajia. Ninatarajia nini? Ninatarajia kwamba nitapokea kitu fulani. Kwa hiyo ninatakiwa nikae kwa imani. Sasa nikiwa na imani sitakuwa na hali yoyote ambayo itasababisha huzuni ndani yangu, sababu ninatumaini. Bwana apewe sifa. Ninaenenda kwa imani, si kwa kuona, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, natembea kwa imani. Ile imani iliyo ndani yangu inanipa kuona vitu ambavyo vimejificha mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Inanipa kuwa na tumaini na inanifanya kuwa mwenye nguvu. Na hata mtu akinikuta wakati mwingine anaona huyu mtu labda huyu mtu yuko vizuri sana, lakini ninayopitia ni magumu kweli.
Lakini kwa sababu ile imani inanipa kuwa mwenye nguvu, alafu ninaishi kwa matumaini. Hata ukiniambia kwa swala la shilingi milioni 1 nakwambia haina shida. Lakini hiyo milioni sio ninayo, hapana. Ni kwa sababu nitayapata yale nitakayoyanena kwa imani.
Amina.
Nitayapata yale nitakayoyatamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana si vizuri kama jambo lolote una imani nalo usilitamke. Sema amina. Sawa? Usitamke kama una imani nalo. Kama unajiona wewe ni mtu wa ovyo ovyo, usitamke kwamba mimi ni mtu mzuri. Sawa? Unatamka mimi ni mtu mzuri kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa nimesema mengi, okay. Twende kitabu cha Thesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Haleluya. Anasema mstari wa 18 Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 30 na sorry mstari wa 18. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndio ile Zaburi 34:1. Nitamuhimidi Bwana kila wakati. Paulo anasema kwa Thesalonike, shukuruni kwa kila jambo. Maana yake shukuruni hata wakati wa dhiki. Shukuruni hata wakati unapopitia katika majaribu mbalimbali. Tusisubiri tu furaha ndio tuwe na moyo wa kushukuru. Lakini tabia ya mtu wa Mungu anatakiwa awe na moyo wa kushukuru kila wakati kwa kila jambo. Bwana apewe sifa. Kwa kila jambo. Ukiamka asubuhi mambo hayaeleweki, mwambie Mungu nakushukuru kwa hali hii. Shukrani inapofika kwa Mungu, Mungu akitazama ile shukrani ni kama inambusti Mungu au inamsukuma Mungu kuingilia ile hali unayoipitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tabia ya mtu wa Mungu ni kushukuru kwa kila jambo. Kwa sababu anasema yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hakuna jambo ambalo linakuja kwetu kwa bahati mbaya, yanakuja kwa makusudi kabisa. Na ndio maana Mungu anasema hata linapokuja wakati mwingine halipendezi moyo, halipendezi kwa macho, lakini Mungu anataka ushukuru. Na ndani ya kushukuru huko huko furaha yake ijae ndani mwako. Mahali fulani anasema kwa kitabu cha Yohana, anasema ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu ipate kutimilika.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo utaona kabisa kwa nini furaha inatakiwa itimilike ndani mwetu. Kwa sababu Mungu anafahamu kwamba furaha inakuja ndani ya mtu baada ya yule mtu kuomba jambo na akatendewa. Maana yake imezalisha msimu mpya wa maisha ya yule mtu. Kuna hatua mpya yule mtu amepokea. Kwa hiyo furaha inaachiliwa ndani yake. Kwa hiyo unapoomba Mungu akafanya, tayari ndani yako furaha inajaa automatic. Kwa nini? Kuna hatua mpya umepiga. Kile ulichokiomba unacho mikononi mwako. Haleluya. Nadhani yule mama kwenye kitabu kile cha Marko 5 anayezungumza kwa habari ya msiba ule wa miaka 12. Yule mama aliteseka muda mrefu sana. Lakini Biblia inasema siku moja alisikia habari za Yesu. Akasema moyoni mwake, nikimuona tu yule mtu nikashika upindo wa vazi lake kwa nyuma, msiba wangu utakwisha. Kwa hiyo anasema nikimuona tu yule mtu nikashika upindo wa vazi lake, msiba wangu utakoma. Yaani kwa maana nyingine alitamka maneno ya imani. Ile imani ikampa kuchukua hatua kwenda pale ambapo Yesu alikuwepo, pamoja na vikwazo vilikuwepo, kwamba mwanamke katika hali ile haruhusiwi kutangamana na watu, lakini kwa imani alishinda vile vikwazo. Haleluya! Na katika kushinda vile vikwazo alipokea uponyaji wake. Haleluya. Nadhani yule mama alipotoka pale alikuwa na furaha sana, kwa sababu kuna hatua mpya kwenye maisha yake. Msiba umekoma, sasa ni furaha. Labda alimsema sana mtaani, labda alisema maneno mengi hata yeye mwenyewe kama mwanadamu, lakini nadhani ule msiba ulipokoma, ndani yake ilizalishwa furaha. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unanielewa kanisa la Bwana? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ilizalishwa ndani yake. Kama tu jinsi ambavyo Mungu anasema nayo asubuhi ya leo, yeye anafahamu nyakati unazozipitia, lakini be strong. Usiruhusu hiyo hali ikakuvunja moyo. Usiruhusu hiyo hali ukatembea huku umenyong'onyea. Usiruhusu hiyo hali ukatembea kama mtu usiyekuwa na tumaini. Maadamu Kristo anaishi, kesho yako nzuri ipo tu. Haleluya. Ipo. Kesho yako nzuri ipo. Haleluya. Bwana anakuandalia meza machoni pa watesi wako, na utakula machoni pao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu, usimpe adui nafasi ya kukudhoofisha au yale mazingira yasikudhoofishe mtu wa Mungu. Wakina Paulo na Sila walipigwa kweli mijeledi, bado wakapelekwa gerezani, wakafungwa miguu, mikono, wakawekwa kwenye chumba huko na maaskari wa kuwalinda. Biblia inasema usiku wa manane wale jamaa pamoja kuwa huko gerezani hawakuruhusu gereza kuingia ndani ya mioyo yao, bali sifa za Mungu ndio zimekawa zimejaa ndani mwao. Wakamsifu Bwana, vile vifungo na kila kitu viliwaachia. Ni mbaya sana kutembea ukaruhusu gereza kuwa ndani ya moyo wako, ukaruhusu jaribu au dhiki unayoipitia ikawa ndani ya moyo wako. Kwa ile dhiki inakuwa ndio wimbo wako. Kile ukimsalimia kama si acha tu, hali ni ngumu, sijui. Kile ukimsalimia acha tu, sijui. Siku atatoboa mwaka huu. Ina maana ndani ya moyo wako umejaza ile hali, ile dhiki. Wakati tunatakiwa tujaze sifa za Bwana. Tuliimba asubuhi kwamba asubuhi kwa neema nipe kujawa na nini? Na neno lako. Bwana apewe sifa. Asubuhi kwa neema Mungu nipe kujawa na neno lako. Unajua inapojaa ndani ya moyo wako ile nafasi ya dhiki, hata kama ipo haitapata nafasi huko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kumalizia, Bwana apewe sifa. Ukiwa na furaha siku zote unakuwa na positive attitude. Yaani maana yake unakuwa na mtazamo chanya. Mtu ambaye ana furaha, sikiliza hata mitazamo yake alionayo. Kuua tu, kupiga piga watu. Unaondoka kwenye mitazamo chanya, unakuwa haupo.
Ambaye anaye furaha hata mitazamo yake ni chanya. Haleluya. Yaani kila akiingia mahali akiongea, anaongea kwa ujasiri na kwa uhakika. Ana uhakika kwa hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya nyumba inapotokea mmoja akawa ana huzuni au amevaliwa na roho fulani ambayo sio sahihi, mitazamo yake angalia. Hata akampiga hata mtu ambaye alikuwa hahusiki na ile kosa. Atakuja mgeni nyumbani naye anamwisho huko huko. Anaambia hey, karibu, nasemaje? Yaani hata karibu kaa basi mpaka kiti kwanza, unaulizwa kwa mlangoni. Maana tayari mitazamo ni negative. Sasa ole wako basi wewe ni mtu ambaye unaenda kwake kuomba chumvi. Hata kabla ya sema labda umeenda kumsalimia utasema leo sina chumvi. Kwa sababu mitazamo imeshakuwa negative. Bwana apewe sifa. Mume amechelewa, labda amepitia kwenye huduma mahali fulani au mahali pengine bila kuongea na wazao wenzake ili apate angalau hata hekima inayoendelea duniani. Akija tunaambia ehe, nimeshaambiwa hii tabia yako hii. Mitazamo negative. Kumbe baba wa watu ametoka mahali salama kabisa. Sasa labda alikuwa anakuombea hata. Yaani sasa matunda ya maombi yako ulikuwa unamuombea ndio hayo. Umetoka kwa Selina. Haleluya. Ili kwa sababu furaha inapokosekana mtu anakuwa na mitazamo ambayo si sahihi. Ndio Paulo anasema kwa Wathesalonike, anasema furahini siku zote. Haleluya. Kwenye Thesalonike wa kwanza 5:16 anasema furahini siku zote. Haleluya. Furahi siku zote. Kaa na furaha mtu wa Mungu. Saa nyingine furaha ni afya, unajua. Kama una furaha hata ukaletewa sijui nini wala nini, nakwambia kama una furaha utakula ni kana kwamba hujala chochote. Unanawiri mwenyewe hata hujajipaka Vaseline. Unakuwa soft. Lakini kama furaha haipo, nakwambia hiyo ngozi ni afadhali ngozi ya mamba. Usione mtu amepauka pauka kwa sababu tu labda ni mafuta imemkataa. Furaha hamna. Sasa ile unajua furaha inaleta mafuta. Mafuta. Na hata Mungu anapofurahi anaachilia nguvu kwetu. Sasa unapokosa furaha, mafuta hamna. Sasa zungumzie mafuta kujipaka ya dukani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nehemia 8:10, sasa tumalizie hapo. Nehemia 8 ule mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Anasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Sasa sikiliza vizuri ili uelewe. Wakati mwingine hata hiyo hali ya kiafya ulionayo sio kama wakati umekosa chakula, ni kwa sababu tumekosa furaha. Amen. Anasema mle kilicho kitamu, kilicho kinono na kula kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike. Kwa lugha nyingine, msikose kuwa na furaha. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani anasema? Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Kuleni kilichonona, kunyweni kilicho kitamu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Ninachokuomba mtu wa Mungu, kwa ujumbe huu wa asubuhi hii, nenda ukijua kabisa Mungu anajua unayoyapitia. Lakini anakuomba asubuhi ya leo kwamba uwe strong. Alafu ruhusu furaha ndani ya moyo wako. Haleluya. Unapokuwa na hudumu, unapomsifu Mungu asubuhi hapa, kama hata kuna hali yoyote ambayo ni tofauti, fanya kwa furaha. Usiruhusu ile huzuni ikajaa ndani ya moyo wako. Maana utafanya ibada ambayo haimpendezi Mungu. Maana nimeona asubuhi, nataka Mungu akabadilisha ujumbe kwamba asubuhi wakati mwingine watu wanakuja kanisani, wanakuja wakiwa na mioyo ambayo haina furaha. Alafu nasema nimetoka kumwabudu Mungu. Hiyo ibada Mungu hajakubali. Anataka kumwabudu kwa umejaa furaha ndani. Haleluya. Hapa ni mahali pa kutua mizigo yako. Umekuja una huzuni, acha hapa. Mwambie Mungu nipe furaha yako ni kuabudu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Haleluya. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelipokea kwa moyo wa shukrani. Nimejua asubuhi ya leo ya kwamba wewe Mungu unajua yote ninayoyapitia, lakini umesema nami kuwa niwe mwenye nguvu na niruhusu furaha yako ijae ndani ya moyo wangu. E Bwana, ninasema asante kwa Roho Mtakatifu aliyenijaza furaha asubuhi ya leo. Asante kwa kuondoa huzuni na kila hali isiyokupendeza ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa furaha yako ijae ndani mwangu, sifa zako zijae kinywani mwangu kwa jina la Yesu, ili kwa kila jambo nikushukuru wewe, kwa kuwa yote ni mapenzi yako katika Kristo Yesu Bwana, katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Bwana kwa neno la asubuhi. Baba, ninasema asante. Pokea sifa na utukufu Bwana, ambaye umenena nasi asubuhi ya leo, maneno yenye kututia nguvu, maneno yenye kutusaidia ili Bwana tuweze kuishi maisha ya ushindi. Libariki kanisa lako Baba, wabariki wanao wa kike na wa kiume kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Baba, ukawape hatua mpya, ukawape kuingia katika msimu mpya katika maisha yao, e Bwana, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila roho ya huzuni, kila roho ya dhiki, kila jangwa analopitia mwanao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavunja asubuhi ya leo, ninavua kila utesi ambao adui amewavika wanao katika nguvu ya damu ya Yesu. Naomba ukawavike vazi jipya, vazi la ushindi, e Bwana, vazi la wokovu lililochongwa katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ukawainue na kuwatukuza na kuwajaza furaha na amani. Baba, katika mwisho wa ibada ya kwanza, naomba nguvu zako ziwe pamoja nao, neema yako Bwana ikapate kuwa pamoja nao, ukawape kufurahi na kushangilia, maadamu wewe ni Mungu na hakuna zaidi yako Bwana. Tubariki sote katika ibada hii na hata ibada ya pili inayokuja, mikononi mwako Yesu tunaikabidhi. Baba, ukapate kuwa pamoja nasi tena kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu.